Na nusu shule mpya peke yake tumejenga 24 bila kumchangisha mwananchi yoyote katika jimbo la Tunduma, tumejenga wenyewe, na palipopelea tuliongezea fedha zetu za mapato ya ndani tukamalizia shule. Safari hii wananchi hawateseki tena na michango. Tumejenga vituo vya afya. Wakati naingia tulikuwa na kituo cha afya kimoja peke yake, kituo cha afya Tunduma. Leo tunavyozungumza kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma tuna vituo vipya vya afya vitano vipya, ukichanganya na Tunduma cha sita, ukichanganya na hospitali halmashauri saba. Nyinyi wananchi wa Tunduma mnahitaji nini dhidi ya wabunge wenu? Kwa haya ninayoyasema, kila mwananchi ni shuhuda. Ukienda Chipaka kuna kituo cha afya, ukienda Chiwezi kuna kituo cha afya, ukienda Mpande kuna kituo cha afya, ukienda Mwakakati tunamalizia kujenga kituo cha afya, ukienda Chapwa tumejenga kituo cha afya. Hii yote tumeifanya ndani ya miaka 3.5. Sasa wananchi, mnataka nini ndugu zanguni? Kwenye upande wa barabara tumeongeza mtandao wa lami. Wakati naingia madarakani tulikuwa na kilomita 1.2 tu za lami katika halmashauri nzima ya mji wa Tunduma. Leo tunavyozungumza, ukienda pale Kilimanjaro kwenda Kaloleni mpaka Tazara tumetandika lami. Ukija eneo la Mzee Sitembe pale kanisani pale katikati ya kata ya Maporomoko na Tunduma tumetandika lami. Ukienda kule halmashauri Chapwa tumetandika lami. Ukienda eneo la Mpemba tumetandika lami. Sasa hivi tunatandika lami kutoka transformer kwenda Songea na mkandarasi atamaliza kabla ya mwisho wa mwezi wa 12 mwaka huu. Wananchi, mnataka nini kwa mbunge wenu? Leo tunakwenda kujenga tena barabara ya lami kutoka Mwakabwangas tunaileta mpaka hapa transformer kwa kiwango cha lami kilomita zaidi ya 6. Wananchi, mnataka nini kwa mbunge wenu jamani? Katika kuboresha masoko ya kibiashara katika mji wa Tunduma, sasa hivi tunajenga masoko mapya na ya kisasa 4 kwa wakati mmoja. Tunajenga soko la dagaa pale Chapwa bilioni 3.6 kwa ajili ya mazao ya dagaa na samaki. Tunajenga soko la Komesa pale kata ya Majengo bilioni 1.9. Ujenzi unaendelea. Awamu ya kwanza itaisha mwezi wa 10, awamu ya pili watamalizia mwezi wa 12. Wananchi, mnataka nini mbunge wenu niwafanyie? Tunajenga soko la Wamachinga pale, tulishaingiza zaidi ya milioni 400, tutakwenda kuongeza bilioni 1 na tunataka lile soko lifikie thamani ya bilioni 5 fedha za Kitanzania. Tunataka kila mmoja hapa katika mji huu afanye biashara kwa amani na utulivu. Mnataka nini tuwafanyie? Tunakwenda kujenga upya soko la kimataifa la mazao, tunaingiza pale zaidi ya bilioni 3 Wizara ya Kilimo. Tunakwenda kulibadilisha watu wafanye biashara ya mazao masaa 24 katika siku 7 za wiki. Huo ndio mpango wangu wa kusogeza maendeleo kwa wananchi wa jimbo la Tunduma. Sasa haya ninayoyasema, nyinyi wote ni mashahidi. Tumefanya hivyo kwenye miradi ya maji. Tumepeleka mradi wa maji katika kata hii ya Uwanjani. Tumeweka mradi wa maji katika kata ya Majengo. Tumepeleka mradi wa maji katika kata ya Mpande. Tumepeleka mradi wa maji katika kata ya Mpemba kule Katete. Tunaleta mradi mkubwa wa maji mwingine wa kukata kiu sasa kutoka Mto Momba kuleta mji wa Tunduma, mradi wa thamani ya bilioni 100 fedha za Tanzania na ukubwa wa tenki. Tunakwenda kujaza tenki hapa, tutajenga tenki lenye ujazo wa mita milioni 21. Mimi nawaambia tunakwenda kutatua kabisa tatizo la maji katika mji wa Tunduma. Nataka nini kama mbunge niwafanyie? Haya ninayoyasema, kila mtu hapa ni shuhuda. Ukienda kwenye mikopo, Tumegawa mikopo ya zaidi ya bilioni 3 kwa vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tumegawa mabodaboda, tumegawa bajaji. Leo halmashauri ya mji, kila kijana ana shughuli ya kufanya, wale wote walioomba mikopo na sisi tukawapatia. Matukio katika mji wa Tunduma yamepungua kwa kiwango kikubwa. Leo hamna matukio ya uhalifu makubwa kama ilivyokuwa zamani. Hatusikii tena mabunduki kama ilivyokuwa zamani. Hali ya utulivu ndani ya miaka 3.5, hakuna migomo tena inayotokana na wananchi wa kawaida, kwa sababu